Numpe Obas Katule kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Haleluya. Simama pale ulipo. Roho wa Bwana yu juu yako. Amen. Tuombe. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Ninaomba mbingu za mbingu zifunguke, nipate kusimama patakatifu pa mbinguni, na kila nafsi ambayo iko katika hema hili la kukutania mahali hapa ni maskani yako. Ninaamuru sasa lile wingu litembee, wale malaika walio katika zamu Bwana wakatuhudumie. Ninaweka moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kinywa cha mjoli wako. Amepata neema na kibali mbele zako, ya kwamba Bwana sauti yake itasikika kwa watu wako. Nasi kwa jina la Yesu Kristo tunafungua masikio yetu ya rohoni Bwana, na macho ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru, tukuone Bwana unavyotuhudumia, na mikono yetu i wazi kupokea kutoka kwako. Ninavunja kila nguvu za kuzimu na makusudi ya shetani aitwaye Ibilisi, hana mamlaka. Mawakala na maajenti wake ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wa maji ya uzima, maji ambayo kila atakayekunywa hataona kiu, kwa chakula cha uzima ambacho Bwana hakuna ambaye ataona kupungukiwa. Ni leo, ni sasa, kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa sana kusimama mbele yenu, ninawapenda. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa neema kubwa aliyonipa asubuhi ya leo kuweza kusimama mbele ya watakatifu wake.
Amen.
Mama, ninaomba utanisaidia wakati wa kusoma.
Amen. Hamna shida.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo linaitwa Upendo wa Mungu Kwetu. Somo hili Mungu ametupa katika Hosea 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Hosea kiko katika vitabu vya manabii wadogo wadogo karibu na mwisho ukiwa unaingia Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mama,
Sura.
Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen. Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Israeli alipokuwa mtoto, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kadri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukiza uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao. Nikaandika chakula mbele yao. Hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea.
Amen.
Na upanga utaiangukia miji yake, utayaharibu makomeo yake na kuyala, kwa sababu ya mashauri yao wenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neno lake hili. Katika neno hili Mungu amezungumzia upendo kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa katika nyakati zilizopita. Katika nyakati za sasa, wana wa Israeli ni sisi tuliookoka, na kumkiri Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli lilikuwa ni taifa teule la Mungu ambalo lilitoka kwenye uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani ambaye alichaguliwa na Mungu kwa makusudi maalum. Mungu alipomchagua Ibrahimu kutoka kule walikokuwa wakiabudu miungu na maisha mengine, Mungu alimtenganisha na wale ndugu zake, akamtenganisha na mjomba, akamtenganisha na Lutu mpaka akabaki mwenyewe ili Mungu aweze kuzungumza naye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda mbele tunaona kwamba baada ya Mungu kuzungumza na Ibrahimu, Mungu alimpa Ibrahimu ahadi za kuwa na uzao mkubwa na kubarikiwa. Ibrahimu akapata mtoto mmoja tu aliyekuwa akiitwa Isaka, na Isaka akazaa Esau na Yakobo. Huu mfululizo wa vizazi hivi vinatupeleka kupata Israeli ilitoka wapi. Katika watoto wa Isaka, Esau na Yakobo walikuwa ni mapacha, na mkubwa alikuwa akiitwa Esau, mdogo alikuwa akiitwa Yakobo. Lakini Bwana akawa amembariki Yakobo kuliko Esau, pamoja na kwamba ni mdogo. Ukatokea ugomvi katika wale watoto, Yakobo akakimbia kuogopa kuuawa na Esau. Alipokimbia Yakobo katika safari yake, akaenda akafika mahali kwa mjomba wake, akafanya kazi za mifugo na maisha mengine yanaendelea. Lakini sisi tunataka kuangalia huyu Yakobo ilikuwaje akawa Israeli. Katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 30, hatutasoma. Kitabu cha Mwanzo 32 22 mpaka 30, naomba muandike. Hapa ndipo tunaona Yakobo alibadilishwa jina akawa Israeli kwa sababu alishindana na Bwana. Bwana alimtokea Yakobo, Yakobo akashindana naye akamwambia mpaka unibariki. Na hapa ndipo Yakobo alitenguliwa paja la mguu. Hapa ndiyo Bwana akasema, kwa kuwa umeshindana na mimi, hutaitwa tena Yakobo, utakuwa Israeli. Na hapa ndipo jina Israeli lilianzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zama za zamani watu walikuwa wakiitwa kabila au utambulisho wao kutokana na majina ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa naitwa au kutambulika kutokana na majina ya baba zao. Hapa ndipo Israeli ilianza. Na huyu Yakobo alioa wake wawili, ambaye mmoja ni Lea na mwingine ni Raheli. Alipooa ndipo alipopata familia ya watoto 12 ambao walikuja wakawa mataifa 12 ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika haya mataifa 12 ya Israeli, Bwana Yesu asifiwe. Haya mataifa 12 yalitokana na wana wa Yakobo aliozaa kwa Lea, Raheli na vijakazi wawili. Kijakazi wa kwanza aliitwa Zilpa, kijakazi wa pili aliitwa Bilha, ambao walikuwa ni vijakazi wa hawa wake za Yakobo. Ndipo Yakobo akapata watoto 12. Tunaipata katika Mwanzo 35 mstari wa 23 mpaka 26. Katika watoto hawa 12 walipokuwa wakiendelea kukua, wakawa wana mtoto mmoja ambaye alichaguliwa na Mungu ambaye ni Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa na maono ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yale maono ya ndoto yalitoka kwa mtoto wa Yakobo ambayo ndio Israeli. Safari ya Israeli iliendelea kwenda. Kusudi la Mungu ilikuwa ni hiki kizazi kije kitokee Misri. Kikitoka Misri kirudi Kanaani, lakini njia zilikuwa ni njia ndefu zenye vituo tofauti na matukio tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Walipomuuza huyu Yusufu kwa wale watu waliokuwa wa Misri, baada ya kupiga kura kwamba wasimuue, walimchukua Yusufu wakamuuza. Lakini kule walikomuuza walikuwa wanampeleka kwenye hatima yake ambayo Mungu alimkusudia kwenda kuwa mtawala wa Misri na kuja kuwaokoa wao wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipofika Misri alipata kashikashi nyingi na mambo mengi, akatupwa gerezani, lakini mwisho wa siku ilikuwa anatengenezwa ili aje kutawala, kuwa mtawala wa Misri, nchi ambayo ni ngeni, yeye hakuzaliwa huko. Tukumbuke kwamba huyu Yakobo alitoka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Misri ilikuwa ni nchi ya ugeni kabisa kwao, lakini neema ya Mungu kubwa ikamfanikisha sana Yusufu, akaweza kuwa mtawala kule. Hatua za maisha zikaendelea, kukawa na njaa Kanaani. Ili mpango wa Mungu utimie, lazima zile hatua Mungu alizopanga kwenye maisha ya mtu zifate. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wewe una hatua zako ambazo Mungu amepanga kukufikisha kwenye hatima yako. Hii safari ya wana wa Israeli na upendo huu tutaurudisha kwetu, tuone maisha yetu ya sasa yanaendaje na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alivyokuwa mtawala kule, kabla ya utawala alitabiri ndoto ya mfalme kwamba kutakuwa na njaa kwa miaka 7 na miaka 7 itakuwa ya chakula. Akafanya vile vitu kwa uwezo wa Mungu, sio kwa jinsi yake yeye, kwa uwezo wa Mungu, kwa yale makusudi ya Mungu ambayo tayari alikuwa ameandaa. Ndugu zake walipopata njaa wakahamia Misri na yeye akawapokea. Hapo kuna stori ndefu sana, lakini tukiisema yote hatutafika kwenye kusudio ambalo leo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika kule Misri wakakaa na Yusufu, maisha yakawa mazuri. Lakini wale wafalme mafarao walikuwa wanatawala kwa vipindi. Alipokufa Yusufu, Farao aliyekuja akawa hakujua mema ya Yusufu wala hakumjua Yusufu. Yeye akalitazama hii familia ya Yakobo ambayo ni Israeli kama ni watu wenye nguvu wanaoweza kuiteka Misri. Wakaamua wafanyie vitu vibaya ili wasiweze kuja kuiteka Misri wala kuibadilisha. Ndipo walipowageuza kwamba wawe watumwa. Wakawafanyisha kazi kwa nguvu sana, wakawatesa, wakawafanyisha vitu vingi. Lakini Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hakuwaacha. Alizidi kuwapa nguvu pamoja na mateso waliokuwa wakipita, lakini Mungu alionekana kwao kwa viwango vikubwa sana. Walizaa sana, walikuwa ni wenye nguvu sana, mpaka likawa taifa kubwa, na tena sio familia tu ya Yakobo iliyokuwa imehamia kule kutoka Kanaani kwa ajili ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikaenda katika ile ahadi ya Mungu ya miaka 400 utumwani. Kwa hiyo miaka 400 inamaanisha walizaliana sana sana sana. Ndipo Mungu akalikumbuka lile agano alilomwapia Ibrahimu kwamba atawatoa utumwani awarudishe katika nchi yao ya Kanaani. Bwana akamuinua Musa. Musa alizaliwa katikati yao, lakini Musa wakati anazaliwa, hawa mafarao wakasema kuwe na amri watoto wote wa kiume wauawe. Kwa mpango wa Mungu Musa alipona ili atimize kile Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa ili ajue mazingira, Mungu mwaminifu akamchukua akamlea ndani ya familia ya Farao ili ajue vizuri ule ufarao ukoje na nini kinaendaje. Atakapoanza yale mageuzi yaliyotumwa na Mungu, kusije kuwa na shida ama kukwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe leo unaweza ukaishi sehemu mbaya sana, lakini kumbe ni mpango wa Mungu kukufundisha kwamba kesho utakapopita sehemu fulani ukumbuke jana uliishije ili pale uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwaminifu sana. Kabla hajakupa baraka yako, ni lazima akupime, ni lazima akufundishe, ni lazima akutengeneze. Huwezi ukabarikiwa bila kumjua aliyekubariki. Huwezi kubarikiwa bila kumjua Mungu ni nani. Ukibarikiwa hizo baraka hazina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mungu akaongea na Yusufu. Mungu akaongea na Musa. Musa lakini alijiona ni dhaifu kwa sababu alikuwa na hali ya kigugumizi. Mungu haangalii ukoje. Mungu haangalii nini kikoje. Anaangalia ndani yako, lazima mpango wake utimie katika jina la Yesu.
Amen.
Usijidharau. Usiseme mimi ni mnyonge, usiseme mimi sina pesa. Katika kutokuwa na pesa kwako, Mungu anataka kukutumia vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akakubali kutumika na Mungu. Mungu akamwinulia msaidizi ambaye ni Haruni. Mungu akawaahidi kwamba atawatoa Misri kwa mkono wake wenye nguvu. Na tunaona kabisa kutoka sura ya Kutoka 7 mpaka sura ya 12, Mungu alifanya matendo makuu. Mungu alipiga mapigo 10 ambayo mafarao wale walijua kweli Mungu huyu wa Israeli ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa na miungu mashetani. Walikuwa wanajaribu kufika kwenye vitu ambavyo Mungu anafanya, lakini kitu cha Mungu ni 100%. Kitu cha shetani hakijawahi kutimia 100% hata siku moja. Vinaweza kuja vitu viwili, lakini cha Mungu kina ukamilifu, cha shetani hakina ukamilifu. Hata kama kinang'aa kama dhahabu, bado hakina ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za Mungu zikaendelea, akawachukua hao wana wa Israeli akawapitisha jangwani ili waende Kanaani. Jangwani ni sehemu moja fupi sana, lakini Mungu alikuwa ameona mioyo ndani ya wana wa Israeli. Kulikuwa na makundi tofauti tofauti. Wapo waliomcha Mungu, wapo waliokuwa wapo kwa sababu wapo, wapo waliokuwa maajenti wa shetani na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kundi Mungu huwa anatupa hekima jinsi ya kuishi na watu, lakini kila mtu ana tabia yake na mtazamo wake. Ili tukubaliane ni kwamba wote tuokoke na tuwe watii, wanyenyekevu na waaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukubaliana kwamba wote tunasema tumeokoka, lakini huyu hatii, huyu anatii. Hatuwezi kukubaliana. Tunakubaliana wote tukiamua kushuka, tukamuomba Mungu atufinyange, atuponde ponde, aondoe zile tabia viburi, aondoe kujisikia, aondoe kila hali. Hapo ndipo tunakuwa sawa na Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja katika kipindi cha miaka 40 jangwani. Kipindi cha miaka 40 ni kipindi kikubwa sana. Ukijiangalia leo kwamba nilizaliwa nimefika miaka 40, umepita parefu sana. Kwa hiyo hata wana wa Israeli miaka 40 jangwani vilizaliwa vizazi na vizazi. Wale waliotoka Misri walizeeka, wakazaliwa na wengine na wengine, mpaka kizazi kilichoingia Kanaani kilikuwa ni kizazi kipya, sio kizazi kile cha ukengeufu wa kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 vizazi hapo vinazaliwa vingi sana. Kwa hali ya kawaida tu miaka 40 unaweza ukawa na watoto 6 mpaka 10. Kwa hiyo hapa pia walizaliwa sana, lakini Mungu ni mwaminifu, hakulihalifu agano lake. Mungu aliwatunza sana kama baba kwao. Mungu alikuwa tabibu kwao, siku zote aliwajali. Mungu alikuwa akiwaponya, akiwaongoza na akifanya kila kitu jangwani kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Hizi tunaziita baraka za Mungu jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa chakula ambacho ni mana. Watu wa jangwani hawakulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa jangwani hawakulima kwa sababu Ilikuwa ni safari. Leo mko hapa, kesho mmeondoka, kesho mko hapa, kesho kutwa mmeondoka. Isingewezekana kulima. Aliwapa mana kama chakula. Hiyo tunaipata katika Kutoka 16:4. Walipolalamika kwamba hawajala nyama, wakakumbuka Misri. Mungu aliwapa kwale, Kutoka 16 mstari wa 13. Lakini bado wana wa Israeli walikuwa na malalamiko, wakasema tutakufa kwa kiu. Mungu akawapa mwamba unaotoa maji katika Kutoka 17 mstari wa 6. Na Mungu huyu huyu kwa uaminifu wake alikuwa wingu mchana, jua halikuwahi kuwachoma, alikuwa mwali wa moto usiku akiwalinda wana wa Israeli na kuwapa mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alifanya kazi kubwa sana kwenye hichi kizazi cha Israeli kilichokuwa kinatoka Misri kurudi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunakileta kwetu sisi tuliookoka. Nimeshasema sisi ndio wana wa Israeli kwa sababu tumeokoka. Mungu anamuita Israeli mtoto, na wewe ukiokoka ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupenda sana, ametutoa kwenye maisha yasiyofaa akatuleta kwenye pendo la mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisimama hapa kila mtu akasema sehemu ambayo Mungu amemtoa, watu wanaweza kubaki midomo wazi. Lakini ni Mungu alitupenda kama alivyowapenda Israeli. Sehemu tulizotoka ndio Misri ambayo tunaikataa kwamba hatutarudi tena. Watumishi wa Bwana wameimba hapa sasa hivi kwamba tunaelekea Kanaani, hatutarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tuliookoka tumetoka Misri tunaenda Kanaani kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu baada ya sisi kuokoka ametuponya. Mungu anatulinda kila saa na kila wakati. Mungu anatulisha, Mungu anatuvisha, Mungu anatusomesha, Mungu anatunza familia zetu, Mungu anatunza watoto wetu, Mungu anatupa kila kitu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unachoweza kusema umekipata kwa nguvu zako au kwa ujanja wako. Ni Mungu anatupa. Sasa ule upendo alioutenda kule jangwani, kule Misri kuwatoa Israeli, ndio huu leo Mungu anaufanya kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu haya tunayarudisha kwenye picha ya safari ya wana wa Israeli. Walimuona Mungu, hata sisi leo tunamuona Mungu. Tena tunamuona kwa viwango vikubwa kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema katika Wafilipi 4:17 kwamba atatupa mahitaji yetu yote sawa na utajiri wake na utukufu utakuwa katika jina la Yesu. Hizi ahadi za Mungu ni kamili, ni sahihi, ni timilifu. Kuna mtu aliwahi kumuomba Mungu hapa akumpa kitu? Hello? Kuna mtu aliwahi kumuomba Mungu akumpa kitu? Kila anayemuomba Mungu anampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii inatudhihirishia kwamba ahadi ya Mungu yoyote kwenye Biblia ni sahihi. Ikiwa hujaiona kwako, haijatimia kwako, wakati wa Bwana bado. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke wakati huo huo wa Bwana ni sahihi, ni timilifu, hauwahi wala hauchelewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni wewe kuwa na subira, ni wewe kuzidi kumtafuta Mungu, ni wewe kuzidi kumshukuru Mungu kwa yale anakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa siku zote kuwa na shukrani kwa ajili ya upendo wa Mungu unaoonyeshwa kwetu katika wokovu wetu na katika njia nyingine nyingi. Katika siku za leo tunatakiwa tufanye bidii ya kuendeleza mioyo ya shukrani kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi toka mwaka umeanza ametenga siku moja tu akafunga akasema leo ni mshukuru Mungu. Isingekuwa Mungu mimi nisingekuwa hapa.
Hello? Ni wangapi wamemshukuru Mungu? 1, 2, 3. Watumishi wa Mungu. Mungu huyu ni mwaminifu sana. Mungu anapenda shukrani sana. Mungu anapenda sana sifa. Ukimshukuru hata kwa kidogo anafanya mara mbili. Usijione umekwama, ni wewe umesahau shukrani kwa Mungu katika yote aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuamka asubuhi tu ni neema. Unatakiwa umwambie Mungu asante. Kupata mkate wa siku hata kama ni mara moja, mwambie Mungu asante, kesho afanye mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tujae shukrani kwa Mungu. Wana wa Israeli hawakuwa na shukrani kwa Mungu. Walikuwa naona kama ni wajibu wao, lakini Mungu hakuwaacha. Aliendelea kupluni na kuondoa vile vizazi mpaka walipogundua kwamba huyu ni Mungu wa shukrani, ndipo walifika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu vyote anavyofanya hakuna unachoshukuru. Si haki yetu kupata vyote tunapata, ila ni neema ya Mungu aliyotukirimia. Tunapaswa tumwambie asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba niendelee na Wakristo wa leo ambao ni kama wana wa Israeli. Wakristo wa leo akiomba leo, kesho hajapata, anasononeka, analaumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unamuomba Mungu gari, huna ulinzi. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukupa gari, nani atakulinda? Anakulinda kwanza, kesho akupe gari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomuomba Mungu, tumshukuru Mungu, tumpe mahitaji yetu, Bwana atafanya sawasawa na mapenzi yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa tunaenda mbele za Mungu, tuna maombi mengi. Hata kesho tukiuliza umeomba nini, wewe mwenyewe umesahau. Nenda kwa Mungu kwa hoja zenye nguvu na maombi kamili. Mwambie Bwana, leo ninayo matatu, nina ada ya watoto, nina hiki, nina hiki. Simama hapo, omba, mshukuru Mungu, njoo kanisani, jitoe wewe mwenyewe kuwa dhabihu, jitoa sadaka, waheshimu watumishi wa Mungu. Usipoona mabadiliko, huyo sio Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutoi sadaka, hatumshukuru Mungu, hatutoki sisi wenyewe kumtumikia Mungu. Na Mungu anataka umtumikie kwa akili zako, kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa mali yako na kila kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka kuja Jumapili kanisa limefagiliwa. Nani afagie? Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na shughuli hapa. Labda nitolee mfano tu. Sisi ni wanafunzi hapa. Tunakuaga na baadhi ya wamama mpaka wenyewe, yani sasa hivi tumewazoea kwamba ndio mama zetu. Lakini Jumapili kumbe mko wengi. Mimi nawafahamu wachache. Lakini je, lini umewahi kujitoa hata kuja kufanya kitu nyumbani mwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua, labda baraka yako ndio ipo siku hiyo. Mtu mwingine ameokoka vizuri, analijua neno vizuri, ila kwa sababu mchungaji anafunga tai, naye anataka kufunga tai, basi ajifananishe na mchungaji. Mtumishi wa Mungu, usione watumishi wa Mungu wako hapa mbele. Gharama waliopita, ukipita wewe bila mkono wa Mungu hautatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli ndivyo walivyokuwa, kwa sababu ulifika wakati wakina Kora walitaka kujilinganisha na Musa. Walikuwa wanataka Musa yani asikie kutoka kwao, kumbe Musa anapewa maagizo na Mungu. Wakaanza kumuona Musa anafanya vitu visivyo haki. Mungu alikasirika. Mungu akasema wajitenge na kina Kora. Mungu akaamuru ardhi ikafunguka ikawameza. Musa na watu wake wakabaki, lakini wale wote wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni kwa wana wa Israeli nyakati hizo. Leo kwetu itakuwaje? Mungu anaweza asifunue ardhi ikakumeza, lakini akanyamaza. Kusiwe na mafanikio, kusiwe na amani, kuwe na magonjwa, kuwe na udhaifu, kuwe na kila hali.
Lakini unang'ang'ana kuja kila siku Jumapili, hujajua ni wapi umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ndugu zangu, kwa upendo huu wa Mungu kwetu, tukae mahali tuzungumze na Mungu. Mungu atutengeneze, Mungu atufinyange katika jina la Yesu.
Amen.
Tuuone upendo wa Mungu kwetu ukoje. Tuwe watu wa shukrani, tumshukuru Mungu. Watumishi wa Mungu, mkimshukuru Mungu mabadiliko mtayaona. Mungu ni mwaminifu. Amesema katika Zaburi kwamba kwa uaminifu wake na utakatifu wake hata mwambia Daudi uongo. Kwa nini wewe akwambie uongo? Na Mungu hajawahi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sisi kubadilika mtazamo kwa Mungu. Tujae shukrani kwa Mungu. Shukrani ya Mungu jamani, hata usipokuwa na sadaka lakini ukapiga magoti ukamwambia Mungu asante, Mungu anasikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku zingine huwa huombi hata kwa sauti, ila unasema Baba, hao watoto watakula nini? Jitukuze kimya kimya, lakini Mungu anafanya. Kwa hiyo Mungu anakusikia. Je, kwa kimya hivyo umewahi kumwambia Mungu asante? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea kumwangalia Mkristo wa leo. Mkristo wa leo anatakiwa awe mtii. Awe mtii kwa Bwana, awe mtii kwa watumishi wa Bwana, awe mtii kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa leo anatakiwa awe mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni ile hali ya wewe kujishusha, kuwa kawaida, kutojikweza, kutokuwa na kiburi, kujiona tofauti na wengine. Mbele za Mungu kila mtu anafaa. Mbele za Mungu kila mtu ana eneo lake. Mbele za Mungu kila mtu thamani yake ni sawa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wa leo tunatakiwa tuweze kusoma neno, tuweze kuomba. Kuna watu hawasomi neno. Ndani ya Biblia kuna ukamilifu wote wa maisha yako. Ni wewe kujitoa na kuutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumuomba Mungu kuna kuomba kwa kufunga, kuomba kwa kawaida. Wewe omba kadri Roho Mtakatifu anavyokuelekeza kwa wakati huo. Maombi ni mawasiliano ya kwako na Mungu kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeleka haja zetu, hoja zetu na shida zetu kwa Mungu kwa njia ya maombi. Usipoomba Mungu hawezi kufanya kitu kwa sababu hawezi kujua ni nini unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo wa leo anatakiwa kujitoa kwa Mungu. Ukijitoa kwa Mungu, jitoe 100%. Mungu atajitoa kwako 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijitoa nusu nusu, na Bwana atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo wa leo anatakiwa kutangaza habari njema za Yesu na kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umeokoka, kutangaza habari njema na kuwaleta watu kwa Yesu, hiyo ni moja ya kanuni na sheria unazotakiwa uzifanye, sio ombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utende sehemu yako. Waambie watu Yesu anaokoa. Waambie watu Yesu yuko sahihi. Yesu yupo anayekutimizia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wako wewe utawaokoa wengine, na Bwana alisema kwamba mwende mkatangaze Injili kwa mataifa yote. Je, wewe umewatangazia wangapi? Si ajabu hata jirani yako mlango wa pili hajui wewe unasali wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tupendane. Upendo huu wa Mungu uingie kwetu na sisi tuwapende wenzetu, tuwatoe kwenye shida kwa kuambia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa haya yote niliyofundisha. Namtukuza sana Bwana, namshukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa kunisikiliza. Naomba mwenye swali.
Haleluya.
Amen.
Nakushukuru mwalimu kwa somo zuri. Mungu akubariki.
Amen.
Nilikuwa naomba kuuliza swali kidogo, maana umesema kwamba kama Biblia inavyosema, Mungu anasema Israeli ni taifa teule kwake na ni mtoto wake mzaliwa wa kwanza. Na umesema kwamba sisi tunapookoka, tunapompokea Yesu Kristo, sisi ndio wateule, yani sisi ndio Israeli yenyewe. Sasa nilikuwa naomba kujua ile Israeli ambayo tunaijua ni taifa la Israeli inakuwaje, na ile vita inayoendelea pale, yeye Mungu anaiangaliaje pale?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli lipo kama taifa la Israeli na nchi ya Israeli ipo kama nchi ya Israeli. Sisi mwanzo wetu tumetokana na baba wa imani Ibrahim. Na ndio maana tunatumia Biblia ile ile ambayo wana wa Israeli wanatumia. Na baraka zile zile walizokuwa wamezipata wao na ndizo tunazipata sisi. Nikuombe, ukiwa msomaji mzuri wa Biblia utapata vizazi kutoka Ibrahim mpaka sisi tulipokuwa. Kwa hapa ni somo refu sana ambalo hatuwezi kulimaliza na tutawatoa watu kwenye mstari, lakini naomba ufuatilie hivyo vitabu na hivyo vizazi utapata. Naomba kama haitachukua muda sana, tutakapofungua shule naomba tunaweza kuonana, nitakuwa na muda mwingi ili tuweze kusaidiana katika hivyo vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikushukuru mwalimu kwa somo zuri la safari ya wana wa Israeli mpaka leo sisi. Lakini mimi naomba unisaidie sehemu moja ambapo Mkristo wa leo anaweza kufanya jambo kumbe ni kusudi la Mungu, lakini machoni pa mwanadamu linaonekana si zuri zaidi, lakini ni pale ambapo tunagundua kwamba hatujui limetokana nani. Hasa namtazama huyu Musa ambaye ameambiwa aende kwa Farao, lakini andiko linasema kwamba Mungu ndiye akamfanya Farao awe na moyo mgumu, halafu baadaye akawa na mapigo mengi kuliko watumishi wengine. Hasa sijajua kwamba Farao ana makosa gani ambayo anaweza kuwa na hukumu kwa habari hiyo, kwa sababu Mungu amesema akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ayubu alipata mateso kwa sababu ya Mungu na Shetani. Anahangaika, kumbe watu wawili wamekaa wamejadiliana. Sasa samahani, naomba unisaidie mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili swala la mafarao kupata mapigo, kwanza kabisa ufalme wa kifarao haukuwa ufalme wa Mungu. Ulikuwa ni ufalme wa kishetani, una miungu. Walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Ukisoma katika wale farao, sio farao mmoja, ni mafarao wote walikuwa wanaabudu miungu yao ambayo ni shetani. Ulifika wakati Mungu ni lazima ajulikane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia ya hawa mafarao, ukiwaangalia na kusoma habari zao, yani wao Mungu alikuwa hawamtaki wala hawataki kusikia hii habari. Ndio maana Mungu akanyenyuka ajitukuze yeye. Mungu kusema ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ni kwamba yule Farao ni lazima aendelee kubisha ili Mungu ajitukuze na Mungu aonekane kwamba ni Mungu zaidi ya ile miungu alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unamwabudu shetani, Mungu akileta pigo tu la mafua huwezi kujua kama huyu ni Mungu. Lakini unapomwabudu shetani, Mungu akaingilia kati, akaja na mapigo sawa sawa, huwezi kumuona tena shetani, atakuwa hana msaada. Utakiri kwamba huyu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yale mapigo 10 ya wana wa Misri, ilikuwa kila pigo lina mungu wa kishetani. Kila kitu kilichopigwa pale kulikuwa na mungu wa kishetani. Nafikiri kama unakumbuka, tulikuwa darasani, Baba Askofu Ezra alitufundisha akasema kwamba kila pigo lilikuwa lina mungu. Mungu alikuwa anashusha lile pigo kuangamiza ile miungu. Ilipokwisha ndipo Mungu akasimama kwamba naijulikane mimi ni Mungu, akaua wazaliwa wa kwanza wote, kwa sababu uzima, uhai ni wa Mungu peke yake, sio miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu alijitambulisha yeye kwa nguvu zake na uweza. Kwa hiyo naomba turudi nyuma, tukumbuke tulipofundishwa hayo mapigo 10. Kasome tena hao mafarao walikuwa ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasome mafarao waliabudu nini? Na ndio maana mpaka leo kuna yale mapiramidi bado ni shetani. Wana nembo ya nyoka hapa. Mungu hana nembo ya nyoka. Katafute maana vizuri ya nembo zote hizo, zitakuonyesha kwamba wale wa Misri hawakuwa na Mungu hata kidogo. Lakini Mungu aliamua kujitukuza, na asingefanya moyo mgumu wa Farao, asingejulikana Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Amen.
Naomba nimalizie kidogo swali la pili kwamba je, kama niko kwa shetani nataka kuokoka, Mungu anaweza kuzidi kunipakiza roho mbaya ili nizidi kuwa na roho mbaya? Kwa sababu tayari Farao alipofanywa na moyo mgumu, Mungu alizidi kufanya hivyo ili matendo yake yadhihirike. Je, nikitaka kuokoka sasa mimi leo, kwa sababu tumejifunza kwamba Wakristo wa leo kwamba je, Mungu anaweza kufanya mimi nizidi kugandamaa kwa shetani ili matendo yake yatukuzwe kwa baadaye? Samani mwalimu kidogo, saidie hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye upendo sana.
Amen.
Mungu ni wa neema na rehema na huruma nyingi. Unapokuwa kwa shetani bado unapumua, unapokuwa kwa shetani bado unakula, unapokuwa kwa shetani bado unaishi. Mungu hawezi kukukandamiza wewe ubaki kwa shetani. Pointi iliyofika kwa mafarao ilikuwa sio point unayoizungumzia wewe. Mafarao walikuwa wakitoa mpaka sadaka za wanadamu. Hakuna mahali kwenye Biblia ambapo Mungu amesema tutoe sadaka mwanadamu mwenzetu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukukandamiza kule. Mungu ndo anayefanya kila njia utoke kwa shetani uje katika wokovu, umkiri yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye anayekuvuta kila siku, ndiye anayekung'ang'ania ubaki kwake ili mkaungue wote siku ya mwisho. Lakini Mungu ameleta neema kubwa ya wokovu. Mungu hataki mtu aangamie. Mungu hamkusudii mtu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwenye moyo mgumu ni lazima atamuona Mungu. Sikumbuki ni wapi kwenye Biblia, lakini imeandikwa kwamba ukiwa mtakatifu Mungu atajionyesha ni mtakatifu. Ukiwa sio mtakatifu na Mungu hatakuwa mtakatifu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba niwaangalie. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana. Umetufundisha, umetubariki, umetutoa mahali na tunaenda mahali. Mimi naomba niseme tu wito kwa kanisa langu, kwa wanawake wenzangu. Kwa kweli huyu mtumishi wa Mungu anasoma katika chuo hiki. Alivyovitoa ni vitu vilivyoiva, ni vitu vilivyotoka ndani ya elimu ya Mungu. Tumshangilie. Tumshangilie wanawake. Wito wangu mimi, tusome.
Amen.
Tusome wanawake, tusome. Chuo kiko hapa, kwa nini watu wengine waje waive, sisi tubaki wabichi? Tusome. Mungu akubariki mama.
Amen.
Amen, amen. Mama, Mungu akubariki sana. Baba asante, baba asante, mama asante. Mungu awabariki sana sana. Amen.
Haleluya.
Pale ulipo, haleluya, haleluya. Huu ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema, e Yesu, ile mana ya jangwani niipate kutoka kwako. Sema, e Yesu, wale kwale, wale kwale niwapokee katika mikono yangu kwa jina lako, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, e Yesu, nina kiu, nina kiu, kila mwamba, mwamba wenye maji utiririshe maji. Haleluya, haleluya. Huu ni upendo wa Mungu kwa Israeli wa kweli. Sema, mimi ni Israeli wa kweli wa Mungu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo